Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nayo tukitokea katika studio zetu bora kabisa kwa lengo la kujuza yale yaliyokuwa mengi na bora zaidi, na haswa kunako katika dua ambayo ni maalum na maridhawa mno ambayo inatarajiwa kwenda kufanyika mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua ambayo inakutaka wewe ambaye unatufuatilia sasa kuweza kupatikana kwa majina ya mtu ambaye anayekusumbua, ikiwa ni mke analeta shida nyumbani, hana utulivu, hakuna utulivu, hakuna mapenzi, hakuna maelewano, basi majina yake yanatakiwa yapatikane. Au kama ni mume pia ambaye hatulii nyumbani, hana utulivu, mapenzi hakuna, kujali hajali familia yake, basi nafasi na fursa ndiyo hii, tuitumie vizuri kabisa kwa lengo la mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia kuna watu ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali, lakini hawana maelewano mazuri, hawana mapenzi baina yao na mabosi zao. Basi dua hii ambayo inatarajiwa kwenda kufanyika mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni dua maridhawa sana, inakufaa mno ili kuweza kutengeneza na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini jambo ambalo ni kubwa zaidi ni yule ambaye mtu aliyekuwa na mpangaji wake huyo ikawa kaimiliki nyumba kama imekuwa ni ya kwake yeye, ikiwa kutoka hataki, lakini pia maelewano hakuna, utulivu hakuna, basi ndugu yangu nikwambie nafasi ya kipekee ni hii ya kuitumia katika dua bora kabisa. Cha kufanya niwe kujisajili tu katika dua hii ili mambo yawe katika hali iliyokuwa bora. Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali tuungana naye saa hizi kwenda kupeleka salamu na kisha tutakwenda kujua je, ni nini ambacho kilichomo ndani ya dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, na bila shaka furaha yetu ni kuona majumba yanakwenda kuwa safi kabisa, lakini mahala pa kazi panakwenda kuwa vizuri kabisa, lakini kadhalika na watu wanakwenda kufurahia kheri na neema walizonazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Nzuri.
Kwa nini nisiseme alhamdulillah kwa hilo?
Naam, jambo Rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hili ni jambo kubwa sana ndugu zangu ambao mnatufuatilia sasa. Mimi niwaambieni tu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo na afya tele na imara kabisa na ana hali kutaka kujuza kunako dua hii bora kabisa, dua maalum ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 20 ya mwezi huu, mwezi wa 5, kwa lengo kubwa kabisa la kuleta utulivu katika ndoa zetu, kuleta utulivu katika majumba yetu, kuleta utulivu kazini kwetu na mapenzi na mahaba yaliyo sheheni katika maeneo tofauti tofauti, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Sasa ni kwa ajili ya kwenda kutazama, je, dua hii imebeba nini ambacho kinaweza kutengeneza na kutengeneza yale mapenzi na mahaba, kadhalika kutengeneza utulivu katika ndoa, katika kazi, kadhalika kwako wewe mwenye nyumba pamoja na mpangaji au wapangaji wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Yalla, kuna watu katika jamii yetu imekumbwa na janga la kuto kupata utulivu katika ndoa.
Sahih.
Ikiwa mume katulia, basi mke huleta mauzauza.
Sahih.
Lakini pia akipatikana mke aliyetulia, basi mume naye atakuwa na changamoto zake namna moja ama nyingine. Mapenzi yanakuwa hana, utulivu anakuwa hana, kujali familia kunakosekana, hali ambayo inaifanya ndoa kuna waka moto, nyumba inakuwa haina amani.
Haikaliki.
Lakini pia na watu ambao wako katika maeneo ya kazi sehemu mbalimbali, unampata mfanyakazi ni bora sana katika eneo hilo, lakini utulivu katika sehemu ya kazi anakuwa hana.
Sahih. Naam.
Sasa hali ambayo inamfanya ubosi anazongwa na mawazo na namna kufanya kumuondoa hawezi, ni mtu muhimu kwake, lakini utulivu unakosekana. Sasa dua hii ina vipengele vipi ambavyo itagusa kwa lengo la kutengeneza amani, furaha na faraja katika watu wa kazi pamoja na watu wa majumbani?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Sisi tunayo maneno ambayo tunasema zetu dua, ushirikina tuachie washirikina biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Allahu akbar. Wa ta'ala. Naam.
Nini maana ya kusema zetu dua?
Naam.
Yani kanuni ya Muislamu pale ambapo anapopatwa na mazonge ya kila namna, wa kumkimbilia ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini wakati unapomkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uwe unajua zile hatua za kupita au hatua za kukanyaga ili kumkimbilia yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba sulhu pale penye matatizo ya aina kadha wa kadha.
Naam.
Ni kweli kabisa kuna watu wapo katika ndoa zao, lakini ndoa hazina amani, lakini ndoa hazina furaha, lakini ndoa hazina faraja, hazina masikilizano wala maelewano.
Naam.
Biidhnillah, kupitia dua hii ambayo tunakwenda kuifanya mnamo tarehe 20 ya mwezi huu, huenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu ya sulhu pale nyumbani, furaha ikatawala, mapenzi yakatawala, neema zikatawala, kufahamiana na kuelewana kukawa mbele zaidi.
Naam. Naam.
Hapo patamfanya mtu hata kazi zake azifanye kwa uzuri zaidi, kwa sababu kama mke hajatulia, basi mume pia nafsi yako inakuwa haina amani.
Amani. Naam.
Lakini kama mume hajatulia, basi wewe mke pia nafsi yako inakuwa haina amani.
Amani.
Muda wowote utapatwa la kupatwa katika moyo wako katika hali za namna hiyo. Hivyo hii ni fursa mujarrab kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao ni wafanyakazi, mabosi zao wakali sana, mabosi zao hawataki kuwasikiliza, mabosi zao hawataki kuwajali. Basi insha Allah hii ndiyo fursa biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kuitumia katika dua hii ambayo tunakwenda kuifanya mnamo tarehe 20 ya mwezi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna yule bosi ambaye ana wafanyakazi wake, anatamani waendelee kuwa naye biidhnillah. Hii ndiyo fursa maalum ya kuitumia majambo yaweze kwenda katika hali ilokuwa bora. Lakini hata wewe ambaye unataka upande daraja, kwa maana nafasi yako ya kazi Allah subhanahu wa ta'ala kutarafaa, kwa maana kupandishe cheo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hii ni dua mujarabu sana tunakwenda kuifanya mnamo tarehe 20 ya mwezi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Wapo wasemi wenye maneno mazuri kabisa wanaosema tatba'u lhawa ruhi fi masalikihi hatta jara alhubbu majra ruhi fi ljasadi. Wataalamu hawa wanasema tatba'u lhawa ruhi fi masalikihi, siku zote mapenzi namna yalivyo yanapotengenezwa yakawa katika hali ambayo ilikuwa bora kabisa, basi mapenzi huwa yanafata roho namna inavyotaka, fi masalikihi, katika zile njia zake, katika hali ya namna moja au nyingine.
Njia zake. Allahu akbar.
Nasi tunachokifanya ni kusema na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mapenzi yapite katika zile njia zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Njia zake.
Akasema bwana mkubwa huyu, hatta jara alhubbu majra ruhi fil jasadi, mpaka kiasi ambapo yanawezekana yakapita mapenzi katika zile njia za roho zinazoelekea katika mwili wa huyu mwanadamu biidhnillah. Ewe dada yangu na ewe mama yangu ambaye ndoa yako imeingia na mashaka, tumia fursa hii ili kadhalika mapenzi yakashamiri katika roho na mwili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Ewe kaka yangu ambaye ndoa yako inakutoa machozi mara kwa mara, biidhnillah tumia fursa hii kwa hurma na utukufu wake Allah. Allah kajalie mapenzi ya penye katika njia za roho mpaka katika mwili. Amani ikipatikana, kazi zako unafanya vizuri. Salama ikipatikana, neema katika kazi yako inashamiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tumia fursa, usipoteze mazuri yako mbele yako biidhnillah. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu baada ya kupata klipu ile namba 1 iliyotangulia, tayari wao walishatekeleza zile shuruti zote zinazotakiwa na sasa wanaisubiria kwa hamu tarehe 20.
Naam. 20.
Hivyo nawe ndugu yangu ambaye bado Hujaingia katika utaratibu huu, fanya haraka, wasiliana nasi tukupe utaratibu na wewe utekeleze ule utaratibu kwa haraka biidhnillah, uingie katika orodha ambayo tutakwenda kutengeneza nyumba yako, tutakwenda kutengeneza sehemu yako ya kazi, wewe na bosi wako, bosi na wafanyakazi wake, lakini kadhalika mpangaji na mwenye nyumba wake, lakini na mwenye nyumba na mpangaji wake, kuwe na muwafaka mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhana.
Akasema bwana mkubwa Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa ndipo ninapomalizia katika siku ya leo.
Yallah. Naam.
Bwana mkubwa huyu anasema anta naimu liqalbi wal adhabu lahu wama amarruka fi qalbi wa ahlak.
Allahu akbar.
Sikiliza maneno haya. Bwana mkubwa huyu anasema anta lilqalbi, ewe kipenzi changu katika moyo wangu huu, wal adhabu lahu, na wewe ndo adhabu yenyewe katika hali namna hii.
Allahu akbar.
Maana yake pale ambapo mnapopendana na mkeo mapenzi ya dhati, panakuwa na ladha, lakini pale ambapo panapoingia mizozo katika majumba yetu, kwa maana katika ndoa zetu, katika familia zetu, basi hapa panabadilika na kuwa adhabu katika hali za namna hiyo.
Naam. Adhabu.
Ndio akasema anta naimu, wewe ni mtu mwenye neema, wewe ni neema liqalbi, katika moyo wangu, lakini wal adhabu lahu, kadhalika na ni adhabu ya moyo wenyewe, iwapo kama utabadilika ukawa ni mtu usiojali hisia zangu, usiojali mazingira yangu, lakini usiojali hali zangu, usiojali shida zangu, basi hii inabadilika inakuwa ni adhabu ya moyo katika hali za namna hiyo.
Ni adhabu. Naam.
Akasema bwana mkubwa, fama amaruka, uchungu ulioje utokanao na wewe, fi qalbi, katika moyo wangu, wa ahlaka, na utamu ulioje katika moyo, katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Maana yake moyo wa mtu wakati fulani unaweza ukapata uchungu kwa sababu ya matendo mabaya anayofanyiwa na yule anayempenda, lakini kadhalika moyo wa mtu unaweza ukapata ladha kwa kuwa anafanyiwa mazuri na yule anayempenda.
Naam. Mpenda. Mpenda.
Tengeneza ladha kwa unayempenda, ili kadhalika akufanyie mazuri kutokana na yule ambaye wewe unampenda.
Unayempenda.
Ondosha machungu kwa yule ambaye unayempenda, ili kadhalika ladha na utamu utawale kwa unayempenda.
Mpenda.
Unafanyaje ladha? Ni dua ya tarehe 20 mwezi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuondoe machungu na tuvute matamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ladha.
Hii inafanywaje al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan?
Yallah.
Ni yoyote yule ambaye atakayeona anataka utulivu, anataka furaha, anataka amani, anataka faraja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, zipo taratibu zake biidhnillah.
Naam.
Mmoja wapo ni kutupatia majina yako wewe ambaye nyumbani kwako hapana utulivu wa kutosha, lakini kadhalika watatuambia mimi ni fulani na mke wangu ni fulani, au mimi ni fulani na mume wangu ni fulani, au mimi ni fulani bosi wangu ni fulani, au mimi ni fulani mfanyakazi wangu ni fulani, au mimi ni fulani na mwenye nyumba wangu ni fulani, au mimi ni fulani na mpangaji wangu ni fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fulani
Kisha baada ya hapo tutakupa zile taratibu zinazotakiwa zitekeleze kama jinsi ambavyo wenzako tayari wameshatekeleza zile taratibu.
wamekwisha tekeleza.
Uingie nawe katika orodha ya dua maalum biidhnillah inakwenda kufanyika mnamo tarehe 20 mwezi huu biidhnillah. Dada Isabela kama kawaida yake kaisharekebisha kila kitu kisha kaa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Kuna ndugu yangu katika ardhi ya Qatar na yeye kaisharekebisha kama ilivyo kawaida yake.
Naam. Naam.
Wao wanasema mahala penye neema hatuzembei zembei, kwa sababu usipofanikiwa kwa hili utafanikiwa kwa lile.
Lile. Naam.
Huenda hili ikawa ni sababu ya mimi kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Dada Isabela kaishamaliza kazi, kwa hiyo anasubiria tarehe tu.
Naam.
Na wewe inshallah fanya taratibu hizi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim.
Karim. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye unatufuatilia sasa, naona sasa nyumba zinakwenda kuwa na furaha na faraja na mapenzi mazito kabisa yanakwenda kutawala. Vipi ambavyo unaweza kuikosa amani na furaha na mapenzi kwa mume wako au kwa mke wako? Tumia fursa hii sasa, wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo ili uweze kupewa utaratibu wa namna gani unaweza ukajisajili katika dua ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 5 Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dua ambayo si ya kukosa. We ambaye ndugu yangu unateswa sana na mapenzi, kila siku unalia, kila siku umekuwa ni wa kuugulia machungu na maumivu, basi tumia nafasi katika dua hii, dua ambayo ni maalumu kwa ajili yako, ili kwenda kurejesha furaha, faraja, amani na utulivu wa moyo wako na kuweza kuyapata mapenzi yale yaliyojificha ya ndani kabisa. Nafasi ndiyo hii. Wasiliana nasi kwa namba hizo unaziona hapo ili uweze kupewa utaratibu namna gani sasa unaweza kwenda kuvuta haya mazuri na yale machungu yote yaweze kuondoka na usahau na uwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Vile vile ambavyo we ambaye umekuwa hauna mahusiano mazuri, hakuna maelewano mazuri kazini kwako, au cheo chako imekuwa ndiyo adhabu yako, basi tumia nafasi ya dua hii ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 5, ili nawe ukapate utulivu, ukaipate amani, lakini pia uende ukaonje ladha namna ambavyo watu ambao wanaishi kwa utulivu na amani wanavyoishi wao. Ndugu yangu ambaye tufuatilia sasa, na we ambaye upo katika masala mazima, wewe ndio mmiliki wa nyumba, lakini mpangaji wako anakusumbua, kuhama dai kuhama, kulipa dai kulipa, utulivu hakuna, kila siku ni mizozo, basi tumia nafasi na fursa ya dua hii inayokwenda kufanyika mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 5 ili kuweza kwenda kujinusuru na kujinasua katika janga hili, na kheri nyingi zitapatikana. Vile vile we ni mpangaji, lakini mwenye nyumba yako ni mkorofi sana, hakuna amani, hakuna utulivu, basi tengeneza amani, utulivu na mapenzi baina yako wewe na mwenye nyumba wako, ili maisha yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Nini cha kufanya? Ni wewe kuwasiliana nasi kupitia namba hizo unaziona hapo, ili uweze kupewa utaratibu namna gani unaweza ukajisajili katika dua hii, ikiwa watu wengine tayari baada ya kupata tu taarifa hii tayari wameshatekeleza hatua zote na tayari wapo katika orodha ya watu ambao watakwenda kushiriki katika dua hii mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 5. Hivyo wewe unakosaje fursa na nafasi kama hii? Nafasi ya kipekee sana, itumie nafasi hii kwenda kuvuna yale mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zinakwenda kupatikana, mafanikio mengi yanakwenda kupatikana, kadhalika mapenzi na mahaba mazito yanakwenda kujenga katika nyumba zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, wala usikubali fursa hii kupite. Cha kufanya ni kuwasiliana nasi tupitia namba hizo unaziona hapo, ili uweze kupata taratibu wa namna gani unavyoweza kujisajili katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Baada ya kusema haya, tutane tena katika vipindi vyetu vingine vijavyo ambavyo vilivyokuwa na moto na vitamu na vyenye ladha kipekee biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ili kuvuna yaliyokuwa bora na mazuri yenye tija na faida nyingi mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafuta kwa WhatsApp number.
0712316222 au 0756634277.